Wanangu, naomba mnisikilize kwa makini.
Mama.
Tangu baba yenu afariki, nimekuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yenu.
Ni kweli mama unachokisema. Tangia baba yetu afariki, hata mimi pia nimekuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ningeomba tu huko tunakoenda mdogo wangu tuwe makini.
Hata mimi mama, niseme tu ni kweli. Hata mimi nimekuwa na wasiwasi sana nikiwa natembea huko mitaani. Ila nadhani kwa hao uliowazungumza tutakuwa makini na tutajitahidi kuwa makini.
Sawa wanangu, naombeni muwe makini. Yangu ni hayo tu, maana nisije wapoteza na nyie.
Sawa mama.
Sawa mama.
Sawa wanangu, na kwangu alikuwa ni hayo tu.
Sikia Moses.
Mwanangu, nataka nikwambie kitu.
Abe shangazi.
Siku hizi maisha yamekuwa magumu sana, yaani hata sielewi sisi tunafanyaje. Yaani siku hizi maisha yamekuwa magumu sana, hata sielewi. Yaani mlo mara moja kwa siku, hivi kweli?
Shangazi, usiseme hivyo. Haya yote ipo siku yatakwisha.
Kweli mwanangu?
Usijisikie vibaya shangazi. Yaani na mimi hapa nilipo sielewi, lakini najipa moyo. Mungu atatupa, tutakula, tutakuwa tunakula kwa wakati.
Hivi kweli mwanangu?
Kweli shangazi.
Sawa mwanangu, usijali.
Haya shangazi.
Kwambia kitu mdogo wangu Moses. Yaani kuna mambo yananiumiza akili sana. Da. Yaani najaribu kufikiria, siyapatii majibu ya moja kwa moja.
Jafet, kitu gani ambacho unawaza mpaka unakosa jibu la kuamua? Kitu gani hicho?
Moses, ninayoyafikiria ndo hayo hayo yanayonipa mawazo juu ya kifo cha baba yetu.
Jafet, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mambo mengine hebu achana nayo. Baba ashafariki. Tuangalie maisha mengine mbele. Sawa?
Sawa mdogo wangu.
Hivi Baba Rei, unajua kile kinachoendelea kule kwa dada yako?
Nawe mke wangu umeshaanza mambo yako. Mambo mengine hayakuhusu kabisa.
Mamdogo, kuna kitu nitaka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ngoja niende chumbani, nikirudi nitakwambia.
Mwanangu Amina, leo nataka nikwambie kitu kimoja. Mwenzio shangazi yako nimepata mchumba, nataka nikaolewe. Yaani maisha yetu naona yatabadilika.
Shangazi, nashukuru sana kwa taarifa.
Ndiyo mwanangu.
Taarifa nzuri. Mimi niseme yote ni sawa shangazi, ni jambo jema.
Kweli mwanangu. Kweli mwanangu.
Shangazi huyo umepata mchumba.
Pata mchumba mwanangu.
Shangazi, mimi naenda kuosha vyombo bwana.
Haya mwanangu Amina, kaendelee kuosha vyombo.
Mke wangu,
Rebeka mume wangu,
masuala ya kuongea habari za dada yangu tena mbele ya mtoto sijapenda kabisa.
hata mimi mume wangu sijapenda kwa kile nilichokifanya, ila naomba unisamehe.
Hili jambo lisijirudie tena.
Nimekusamehe mke wangu.
Asante mume wangu.
Basi ameshika. Vipi mke wangu? Hapa nilipo nina njaa kweli. Vipi, hujaandaa chochote?
Nimeandaa ugali samaki nitakuletea.
Ya, nenda kaniletea basi.
Mama, nimekuita hapa jambo moja nataka nikwambie.
Be mwanangu,
Nataka nikwambie mama, mimi nimepata kazi.
ni jambo jema sana mwanangu kupata kazi. Nikuombe ufanye kazi kwa bidii mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitazingatia yote ulioniambia.
Sawa mwanangu, kuwa makini na ufanye kazi kwa bidii.
Sawa. Na wewe ubaki salama.
Nikutakie kazi njema.
Haya, asante mama.
Sawa. Mjalie mwanangu aweze kufanya kazi kwa bidii, aweze kupata mafanikio ili aweze kutukomboa katika hizi hali.
Neema mpenzi wangu, unajua kabisa kuwa mimi nakupenda sana na sitaki iishie hapa tu, nahitaji nikutambulishe japo kwa familia yangu iweze kukujua.
Jafeti mpenzi wangu, usijali, mimi pia nakupenda.
Kweli?
Siku tu ukiwa tayari twende.
Wow! Nimefurahi sana kusikia hivyo, na kutokana na nilivyofurahi, naomba tupite pale dukani nikununulie zawadi nzuri ambayo utaifurahia kwenye maisha yako. Sawa mami?
Sawa sawa.
Twende basi.
Nisikilize wewe kichakazi wangu.
Naam mkuu.
Moses inahitajika awe kichaa. Maanake anajifanya maisha ameyapatia sana.
Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyoniambia.
Basi naomba twende.
Shangazi, mbona leo nakuona huna raha, kwani una tatizo gani?
Yaani yule mtu ambaye nilikwambia anataka kunioa amepata ajali, amekufa.
Shangazi, shangazi, pole shangazi.
Mchumba wangu mimi jamani, Amina amekufa. Jamani, mimi nitampata wapi tena jamani?
Shangazi nyamaza, lakini nini shangazi?
Inauma mwanangu, inauma.
Sawa inauma, lakini
Inauma.
kila kitu kitakaa sawa shangazi.
Hamna jamani. Hamna jamani, mchumba wangu jamani.
Mama,
Be mwanangu.
kiukweli naumia sana na sijui hata mpenzi wangu akijua itakuwaje.
Jafet, mbona sikuelewi? Una nini mwanangu?
Mama, leo nimetokea hospitali kupima na nimekutwa ni mwathirika mama, na ukimwi.
Usiumie mwanangu, huo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Cha kufanya zingatia dozi yako tu.
Mama, ni ngumu kuvumilia, ila kwa sababu imeshatokea sina namna, ila naumia sana.
Pole mwanangu.
Bana, mimi natoka tena nakuja sasa hivi.
Hem, subiri kwanza. Yaani wewe mwanaume haipo siku mbona utasema utulie nyumbani.
Umekuwa mtu wa kuja na kutoka, kuja na kutoka.
Mama sawa, nimekuelewa. Hayo tutakuja kuyaongea baadaye. Sawa? Naomba. Nitarudi sasa hivi.
Yaani najuta kuolewa mwanamke kama wewe.
Mama mdogo. Hivi leo baba kaenda wapi?
Utamweza baba yako? Mimi mwenyewe sijui ameelekea wapi, ila atarudi muda sio mirefu.
Sawa, mimi nipo ndani.
Haya.
Dani mpenzi wangu,
Naam, Lazizi.
kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Kiukweli pale maisha yetu mimi na shangazi ni magumu sana. Yaani sisi tumekuwa ni watu wa kulala njaa, kushinda njaa. Sielewi ni kwa nini.
Ah, sawa. Mimi nikwambie kitu kimoja. Umekutana na Dan. Sawa eh? Ni Amina, tuliza mapepe, tuliza presha. Sawa eh? Mimi ndo naitwa baba la baba. Utakula, utakunywa, shida zako zote fresh yani. Sawa? Nakupenda wewe na familia yako.
Kweli
Hakika mimi sio mtu wa maongezi maongezi, mimi mtu wa vitendo. Sawa eh? Sasa kwa kukuhakikishia tu kitu kimoja, nataka tunatoka hapa, mguu wako mguu wangu, tunaelekea mahala fulani hivi, naenda kukupiga mapochopocho manjali manini sijui yani makulaji yale na kila kitu, yani unaenda unakula unakunywa na vingine unabeba unapeleka kwenu.
nisema asante mpenzi wangu, nakupenda sana.
Good. Good. Sawa, twenzetu sasa, nenda nikakupiga masosomolo. Unajua masosomolo wewe?
Neema, unajua moyo wangu unakupenda kiasi gani? Yaani nikikutazama tu najisikia furaha ndani yangu.
Najua, lakini hiyo ni juu yako.
Mama, hata mimi pia nastahili kuwa na furaha. Natamani siku moja niweze kuitwa baba.
Mwanangu, najua unampenda. Hebu mwambie ukweli ili awe salama na wewe ubaki kuwa salama.
Neema, najua unatambua jinsi gani ninavyokupenda. Nafanya yote haya kwa sababu nakupenda sana. Please Neema, usiniache.
Jafet, ongea tu na kusikiliza.
Neema, yale maneno yote unayoyasikia ni ya kweli. Mimi ni mwathirika.
He! Wewe.